Nchini Kenya pale, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba mwanariadha ambaye alichomwa moto na mpenzi wake wa zamani aagwa nchini Kenya. Waombelezaji wamekusanyika maeneo ya Eldoret, Kenya kumwaga mwanariadha wa mbio za marathon za Olympic Rebecca Cheptegei ambaye kifo chake cha kusikitisha kimefufua wito wa kutaka hatua zichukuliwe dhidi ya mauaji ya wanawake katika eneo hilo. Mwanadada huyo mwenye umri wa miaka 33 alifariki Septemba 5 baada ya kuchomeka zaidi ya asilimia 75 ya mwili wake katika shambulio ambalo linalotuhumiwa kufanya na mpenzi wake wa zamani Dickson Ndiema ambaye na yeye alifariki siku mbele baadaye. Waombolezaji walionekana wakiwa wamebeba jeneza la mwanadada huyo wakati mama yake Agnes akilia hadharani akibembelezwa na watu ambao walimzunguka. Mwanariadha huyo ambaye amemaliza mbio za Olympic za Paris alikumbukwa kama ni mwanga wa matumaini katika jamii ya wakimbiaji kutoka Kenya. Rebecca alistahili kulindwa, Tirop alistahili kulindwa, alisema Nyalisi Biungwa, mwanaharakati ambaye alikuwa katika mazishi. Maneno yake yanaashiria Agnes Tirop, mwanariadha mwingine ambaye aliuawa mwaka wa 2021, aliangazia suala la ukatili dhidi ya wanawake katika jumuiya ya wanariadha katika eneo hilo. Kifo cha Rebecca kimeongeza wito wa kutaka hatua zichukuliwe juu ya ukatili dhidi ya wanawake nchini Kenya pamoja na kwingineko. Utafiti wa serikali wa mwaka wa 2022 umeripoti kuwa takriban asilimia 34 ya wanawake wa Kenya wenye umri kati ya miaka 15 mpaka 19 wamekumbana na ukatili wa kimwili, huku wanawake ambao waliolewa wakiwa hatarini zaidi. Tukiwa tuko hapo hapo nchini Kenya, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba Ujerumani pamoja na Kenya zimesaini mkataba wa uhamiaji pamoja na ajira. Ujerumani na Kenya siku ya jana Ijumaa wamesaini mkataba wa ajira pamoja na uhamiaji kuruhusu wafanyakazi wenye ujuzi kutoka katika taifa hilo la Afrika Mashariki kuishi na kufanya kazi nchini Ujerumani. Mpango huo utaisaidia Ujerumani wakati inapambana na wafanyakazi ambao wanaongezeka na kupungua, alisema Kansela Olaf Scholz wakati akimkaribisha Rais wa Kenya William Ruto mjini Berlin. Mkataba huo pia utarahisisha kurejeshwa kwa wahamiaji haramu, ingawa anakwambia kuna Wakenya wachache tu ambao wanatafuta hifadhi nchini Ujerumani ambayo kwamba inahifadhi idadi kubwa zaidi ya wahamiaji kutoka Syria pamoja na Afghanistan pamoja na wakimbizi wa vita wa Ukraini. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amesema Kenya inajivunia idadi kubwa ya wataalamu wabobezi wa tehama na kuongeza kuwa wafanyakazi wake wengi wenye ujuzi pamoja na vijana wanaweza kuja Ujerumani hivi karibuni kwa kazi na mafunzo ya ufundi. Ruto alipongeza makubaliano ya ushirikiano pamoja na uhamiaji wa wafanyakazi ambao alisema kwamba utatumia mtaji wa nguvu kazi nchini Kenya yenye vijana wengi ambao kwa sasa hawana ajira. Hapa hapo nchini Kenya, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba kaimu mkuu wa polisi Kenya amehukumiwa miezi 6 jela. Kaimu mkuu wa polisi wa Kenya Gilbert Masengeli amehukumiwa kifungo cha miezi 6 jela. Hukumu hiyo imetolewa siku ya Ijumaa kufuatia hatua ya Masengeli kukaidi mara kadhaa maagizo ya kumtaka afike kortini. Wanasema korti imemtaka afisa huyo kutoa maelezo kuhusu wapi waliko wanaume watatu ambao wanadaiwa kutekwa nyara pamoja na maafisa wa polisi. Jaji katika kesi hiyo alikuwa ameahirisha kutoa uamuzi kwa siku 7 ili kumpa kamanda huyo nafasi ya mwisho kufika katika mahakama hiyo kabla ya hukumu kutolewa. Hukumu hiyo ambayo inatokana na kesi ambayo iliwasilishwa na chama cha wanasheria wa Kenya kutaka mahakama itoe agizo la kuachiliwa na kufikishwa mahakamani watu watatu ambao walikamatwa na polisi mwezi Agosti na hadi sasa hawajaonekana wala kusikika wapi walipo.
Mpenzi mtazamaji, bado tuko hapo hapo nchini Kenya. Tunaambiwa timu ya wafanyakazi kutoka shirika la fedha la kimataifa duniani la IMF linazuru nchini Kenya. Timu ya wafanyakazi kutoka shirika la fedha la kimataifa duniani IMF linazuru Kenya kwa safari ya kutafuta ukweli. IMF imesema kwamba ikiwa ni sehemu juhudi za kuandaa namna ya kusonga mbele. Timu ya wafanyakazi kutoka shirika la fedha la kimataifa duniani IMF linazuru Kenya kwa safari ya kutafuta ukweli. Shirika hilo limesema kwamba hiyo ni sehemu ya juhudi za kuandaa namna ya kusonga mbele kufuatia maandamano mabaya ambayo yaliondoa ongezeko la kodi ambalo lilipangwa na serikali hiyo. Rais William Ruto alitupilia mbali muswada huo wa fedha wa mwaka mwezi Juni na hivyo kuacha serikali ikiwa na deni kubwa pamoja na naksi kubwa ya bajeti ya mwaka huu wa fedha na kuongeza madeni bilioni ambayo hayajalipwa na kucheleweshwa kwa fedha za ufadhili wa IMF. Wanasema hii ni dhamira ya kutafuta ukweli na ni sehemu ya mazungumzo yetu ambayo yanaendelea na yenye kujenga na serikali ya Kenya ili kutafuta njia iliyo bora kuelekea mbele tujue. Mkuu wa mawasiliano kutoka katika shirika hilo la IMF alikiambia kikao cha wanahabari. Tutoke sasa nchini Kenya, mpenzi mtazamaji, twende paka pale Komoro ambapo tunaambiwa kwamba Rais Azali wa Komoro amejeruhiwa baada ya kushambuliwa kwa kisu. Rais Azali wa Komoro amejeruhiwa kidogo baada ya kushambuliwa na mtu ambaye alimkaribia na kumchoma kisu kichwani. Msemaji wa Ikulu amethibitisha tukio hilo na kusema kwamba rais huyo yuko salama kwani jeraha alilopata ni dogo. Maafisa wa Ikulu wamesema mtu ambaye alimshambulia ambaye ni afisa wa polisi anashikiliwa na kikosi cha ulinzi wa raia ili kuhojiwa. Rais huyo alikuwa amekwenda kutoa rambirambi zake kwa familia ya mzee mmoja katika mji wa Salimani katika kati ya kisiwa cha Ngazija karibu na mji mkuu wa Moroni. Hasira na upinzani dhidi ya utawala wa kiongozi wa visiwa hivyo katika bahari ya Hindi umeongezeka tangu alipoteuliwa kijana wake mwezi Julai kuwa katibu mkuu katika serikali akiwa na mamlaka makubwa kuliko jinsi katiba inavyoeleza. Rais huyo mwenye umri wa miaka 65, mtawala wa zamani wa kijeshi, alichukua madaraka kupitia mapinduzi mwaka 99 na kurudi tena Februari 21 mwaka wa 2016. Alibadili katiba na kuchaguliwa kwa muhula wa tatu mwezi Januari 2024 baada ya uchaguzi ambao ulizusha upinzani mkubwa pamoja na ghasia za siku mbili. Twende tukamalize na taarifa hii ambapo tunaambiwa kwamba WHO imeruhusu kampuni ya Bavarian Nordic kutumia chanjo ya Mpox. Shirika la Afya Ulimwenguni WHO limesema kuwa limeruhusu kampuni ya Bavarian Nordic kutumia chanjo mpya ya Mpox, chanjo ya kwanza kuidhinishwa na shirika hilo ili kudhibiti kuenea kwa ugonjwa huo katika nchi ambazo zimeathirika vibaya katika bara la Afrika. Udhirishaji huo ambao unajumuisha kama ni sehemu ya kwanza ambao unafungua njia kwa nchi ambazo zinaendelea ambazo nyingi hazina teknolojia pamoja na rasilimali ya kufanya ukaguzi wa kina katika usalama pamoja na ufanisi wa chanjo kuweza kupata chanjo. Mlipuko wa sasa ulianza mapema 2023 huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo ina zaidi ya maambukizi 37,500 na vifo 1451 kufikia Julai 28. Ugonjwa umeenea katika nchi 15 za Afrika kwa mujibu wa CDC ya Afrika.